NMB. Kwa unaweza ukaandika NMB Chadema, alafu namba ya account ni 22606600140. Ndugu zangu wananchi wa Katoro, hili jambo la kuchangia tone tone ni tu viongozi kwamba uwe ni utamaduni wa Watanzania, sio wanachama wa Chadema tu, hata kama sio mwanachama wa Chadema tuunge mkono. Niwape siri moja, toka mwaka 2010 kiwango cha ruzuku ya Chadema kilipoongezeka, Chadema ilipoongeza kura za wabunge na idadi ya wabunge, mpaka mwaka 2025 mwezi Oktoba, asilimia 85 ya uendeshaji wa shughuli za chama ulitegemea ruzuku. Watawala walipogundua ruzuku ni kati ya silaha ya mapambano ya haki, wakaweka mizengwe ya uwizi wa uchaguzi kupunguza kura. Tulipochukua msimamo wa no reforms no election, ambao nyinyi wananchi mmetuunga mkono, msimamo huo tumeuchukua kwa gharama ya kuondoa uwezekano wa kupata ruzuku kabisa. Sasa hatupokei ruzuku hata shilingi moja. Katika mazingira haya, jukumu la kuiendesha Chadema, jukumu la kuhakikisha Chadema inaendelea kutekeleza wajibu wake wa kuleta haki na kuleta mabadiliko kwa Watanzania ni jukumu la Watanzania wote. Kwa hiyo msituchoke tunaposisitiza ujumbe huu wa tone tone. Unaweza wewe usiweze kupanda jukwani, unaweza usiweze kuacha shughuli zako kuzunguka nchi nzima katika hii vita ya kuiondoa sisi madarakani na kuondoa watawala dhalimu. Wale mlio nyumbani mna wajibu wa kuwawezesha askari walio mstari wa mbele waendelee mapambano mpaka tushinde. Kuna wengi hapa walikuwa na nia ya kugombea ubunge huku, wengi sana. 2020 kuna ambao waligombea hapa wakaporwa, wakaibiwa, na wengine walikuwa na malengo. Wale wote mliogombea ubunge kupitia Chadema na mliokuwa mna nia ya kugombea ubunge, msimame tu, wabunge wananchi, msimame. Naona wengi, namuona Kapalatu pale Masanja, namuona Kalumuna, naona wengi, namuona Mzee Tiba na wengine wengi wengi walioko hapa na walioko maeneo mbalimbali. Mimi niwaagize tu na niwaombe kwa nafasi yangu ya mtendaji mkuu wa chama. Kule Dodoma kuna bunge haramu. Lile bunge ni halali kweli? Limetokana na wananchi? Wangapi mnasema tuna bunge haramu kule Dodoma? Tuna bunge haramu, tuna bunge batili, tuna bunge batili. Katika mazingira ya kuwa na bunge batili, sisi tumeweka msimamo kwamba uchaguzi wote wa urais, ubunge na udiwani unapaswa kufutwa urudiwe upya. Huo ndio msimamo wa kamati kuu ya Chadema. Sasa CCM wanasema kwamba wananchi wanasema tayari uchaguzi ulishaisha, maisha yaendelee. Wananchi mnakubaliana na hilo? Mnakubaliana na hilo? Wangapi mnasema uchaguzi ufutwe urudiwe upya? Ufutwe urais, ubunge, udiwani, uchaguzi ufutwe. Asanteni. Sasa uchaguzi ukirudiwa ukafanywa na tume hii hii, mifumo hii hii ya polisi, matatizo yatakuwa ni yale yale. Ndio maana tunasema kwanza lazima tupate katiba mpya tuweze kuwa pamoja na mambo mengine na uchaguzi una haki. Mnakubaliana na sisi wananchi? Mnakubaliana na sisi kwamba katiba mpya kwanza, si ndio? Katiba mpya kwanza, si ndio? Mnasema katiba mpya kwanza, vidole viwili juu, vidole viwili juu, wapiga picha. Wananchi wanasema katiba mpya kwanza, katiba mpya kwanza, tupate tume huru, tupate uchaguzi wa haki, tupate haki za watu.
Sasa wakati tukiendelea kupambana kudai katiba mpya, kudai tume huru, kudai mabadiliko, kudai uchaguzi ufutwe, maisha vile vile katika taifa, kuna baadhi ya sekta maisha yanaendelea. Ni lazima Chadema, taasisi na chama chenye imani na matumaini ya watu, ni lazima iwe jukwaa la kupaza sauti kwa niaba ya watu, na nyinyi Bunge la Wananchi na vyombo vingine vya chama, endeleeni kupaza sauti kwa niaba ya wananchi, mkiwasemea wananchi katika majimbo, kwa sababu wabunge wa CCM hawana uhalali wa kuwasemea wananchi kwa sababu hawatokani na wananchi. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, na kati ya mambo ambayo kwa kweli kwa sasa pamoja na katiba mpya, Tundu Lissu na mambo yote tunayopigania, hatupaswi kuacha kuyasema, ni kwamba maisha ya wananchi yanazidi kuwa magumu. Bei za bidhaa mbalimbali zinabidi kupanda, bei ya mafuta inazidi kupanda. Sisi kamati kuu ya Chadema tulipokaa kikao cha kamati kuu tarehe 28 na 29 mwezi Aprili, tukapitisha azimio la kuitaka serikali haramu na batili, serikali dhalimu na katili ipunguze kodi na tozo kwenye mafuta na iweke na ruzuku ili bei ya mafuta ishuke, bei za bidhaa zishuke, wananchi wasiumie na maisha magumu. Niwaulize Katoro, kamati kuu ya Chadema ilikuwa sahihi? Ilikuwa sahihi, si ndio? Ilikuwa sahihi, si ndio? Wangapi mnasema mnaunga mkono huu msimamo wa kamati kuu kwamba hili jambo la gharama za maisha lishughulikiwe? Asanteni sana. Naomba sasa kwa heshima na taadhima na kwa heshima ya muda nimuinue makamu mwenyekiti Zanzibar, Mheshimiwa Saidi Mzee Saidi aweze kuja kuzungumza na nyinyi, na moja kwa moja amkaribishe makamu mwenyekiti bara aweze kutubia. Mheshimiwa Saidi Mzee, karibu sana. Shukrani sana. Sasa katika dakika yangu moja, nikimalizia dakika yangu moja nikukaribishe. Naomba wale wenye mtandao wa Vodacom, naomba mshike simu zenu. Mitandao mingine mtaelezwa utaratibu baadaye, lakini wale wenye Vodacom hapa hapa, makamu usiondoke. Hapa hapa. Naomba kwa haraka haraka kwenye mtandao wa Vodacom, bonyeza nyota 150 00 reli, alafu nenda namba 4 lipa kwa M-Pesa, alafu nenda bonyeza namba 9 malipo ya kujirudia, alafu nenda namba 3 weka malipo ya kampuni, alafu ingiza namba 1 1 1 3 3 3, alafu weka kumbukumbu ya malipo, andika tu 1 2 3 4, alafu weka kiasi ambacho unataka ukatwe kwa kujirudia rudia kuichangia Chadema bila kulazimika kuingiza tena hizi taarifa. Ukiweka 5,000, ukiweka 500, ukiweka 1000, muda ukifika tu unakatwa moja kwa moja, unaichangia Chadema moja kwa moja. Alafu weka tarehe ya kwanza. Kwa hiyo kwa sababu leo ni tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2026, andika 16/05/2026. Alafu weka tarehe ya mwisho ya kwamba umejiwekea lengo utaichangia Chadema mpaka lini. Kama ni 2030, andika tu tarehe 16/05, yani mwezi wa 5 2030, alafu ingiza namba yako ya siri, alafu bonyeza 1 kuthibitisha.
Utakuwa umeingia kwenye mfumo rasmi wa malipo ya tone tone ya kujirudiarudia, na kila wakati utakuwa unakatwa.